Wow. Naam. Naam, tunakwenda kuanza kitu hiki hapa wanaita Native Woman. Hii hapa inakuja kwa niaba ya mkali wangu kama kawaida Dr. Kibopile kutoka kule pande za Mbeya, mdau wangu mkubwa sana. Big up sana mzee wangu. Tuko pamoja na hospitali ya Ipinga Dispensary ndani ya Tanzania. Kila wiki Jumapili huwa ni siku yangu ya kufanya ibada baada ya kutoka kanisani. Basi picha kama hizi za Kinigeria huwa nafili sana kuziangalia, huwa zinavutia hasa za story kama hivi. Huwa naweka uchawi pembeni, napiga story tu, au sio?
She don't want
Tunachonga viazi na wadau wangu walioko wote Tanzania, wale wanaonipa support katika picha za Kinigeria, na mimi nakwambia big up sana Dr.
So
Kibopile ni mmoja wapo kati ya wadau wazito. Huyo hapa, hebu twende sawa.
I brought the money for the food. Okay. What do you mean? Okay.
Hii hapa wanaita Ipinga Dispensary, sambamba kabisa na Dr. Kibopile kutoka kule pande za Mbeya, bingwa kutibu magonjwa yote ya ngozi ndani ya Tanzania. Hospitali moja nzito sana yenye madaktari waliobobea ndani ya Mbeya pale. Pia tunapima vipimo vya aina zote, ultrasound na kadhalika. Wefika pale kwa Dr. Kibopile ndani ya Mbeya, basi uweze kujipatia huduma zote za kimatibabu pale Ipinga Dispensary. Unaweza ukafika pale ukakutana na wahudumu, madaktari wenye uzoefu, waganga waliobobea na madaktari wenye uwezo mkubwa wa kuwatibu wagonjwa kitaalam zaidi.
Ni kwa muda tu ushindi wangu.
Anakuambia ni kwa muda tu ushindi wangu unapatikana bila shaka. Tunapatikana Mbeya, Mwanjelwa wa mtaa wa benki ya zamani, ndiko tunakuweza kumwaga razi pale na kujipatia huduma zetu zilizo makini zaidi na Dr. Kibopile. Lakini huku Tanzania, Kariakoo, Dar es Salaam, kule kwa Babu wa Move, basi ni kampuni kubwa Ajosel Production ndio wanatuwezesha kwenda sawa moja kwa moja. Tuko na madj waliobobea ambao tunakwenda sawa kabisa na teknolojia ya kisasa, picha quality kabisa zilizo na ubora uliotukuka, unaziangalia katika kiwango kilicho bora, ni ndani ya Ajosel Production, tukiwa tumeboresha zaidi ndani ya Tanzania. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizo hapo. Dr. Kibopile ataweza kupatia habari zetu, lakini pia kwa huduma za kimatibabu basi unawasiliana na Mtui bila shaka yote. Hii hapa sauti ya Kinta Kunte Tanzania, nikikuwakilisha kutoka Ipinda Dispensary. Twende sawa na kitu hiki hapa wanaita Native Woman. Tuko na yule mwanamke binti yule wanamuita Mercy Johnson, aliwahi kucheza picha na marehemu Kanumba, na mimi napenda kuchezesha sana picha zake kwa sababu namuelewa ye pamoja na Regina Daniel.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.
Basi tunaanza ibada yetu namna hii kwa sababu picha za Kinigeria huwa inakuwaga ni ibada, inafundisha, una uwezo kupata kitu kupitia pale. Haina mambo mengi sana, labda teknolojia ya kisasa. Hizi ni picha za Kiafrika na inakwenda sambamba na maadili yetu si wa Afrika. Leo kuna binti anaitwa Tobi. Binti huyo alikuwa ni DJ.
Yeah.
Alizuiliwa leo asiende kwenye shughuli zake za muziki. Binti anakodishwa kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kimuziki, aidha pia kuweza kukodishwa kwa ajili ya maharusi kama ilivyo kampuni moja ya Atomic Studio pale Ngaramtoni.
You don't when you
Unaweza kwenda pale ukakodisha muziki, aidha pia kule kwa Coleman kule Moshi.
house. Okay. What do you mean? Okay. Yeah, I don't want any problem.
Anasema jamani, Mr. Kishida, niachie niende kwenye kazi yangu.
So,
Anko, kwa hiyo unataka kuondoka uende hujanipa hela? Sasa hii ni mziki wake binti.
To you how it happened.
Kaambia jamani, nini kinaendelea?
Eh? Because now, I was the one that brought the money for the food.
Kwa hiyo ina maana mimi sasa nimekuwa ni mtu wa kuleta chakula kwa ajili ya chakula. Kuleta pesa kwa ajili ya chakula.
This small portion.
Niwalishe nyinyi?
You understand?
Eh? Mimi siwezi kwenda kufanya kazi alafu nyinyi mle.
Mad so
Akaambia wewe Tobi, wewe ni kichaa.
Listen.
Sikiliza.
Allow me to chase you around, eh? I will make sure I will kill you.
Akaambia haki ya Mungu nikikukamata wewe nitakuua.
DJ, Not going anywhere.
Binti anaambiwa hakuna kwenda mahali.
Yeah. Be aware.
Come.
I'm not coming.
I want to tell you something.
I will not come.
Come and take the money for the food.
Sasa anatakiwa akatoe hela kwa ajili ya chakula. Binti anasema hawezi kutoa hela kwa ajili ya chakula, kwani yeye sio mfanyakazi, sio mtu wa kuwahudumia wapate chakula.
You come. No time.
Binti anaondoka zake. Kama ni mziki basi wacha achane nao leo, lakini sio kuwalisha watu wakubwa kama hawa. Wanataka hela chakula.
On top of my bed, the money they take it is your own. Go and bring it.
Nenda kalete basi.
You see now, I told her where the money is now.
Mimi sijui pesa iliko eti sasa hivi. Anataka achomoke na mzigo. Wewe unaenda wapi uende leo? Sasa binti anachelewa kwenye shughuli zake, wateja kule wanasubiri. Ikawa ni purukushani.
She will not go anywhere.
Anaambia leo uendi mahali popote. Antaenda. Anko nitaenda.
If you make me to pursue you, to chase you around, you won't like what I will do to you.
Sasa wewe kama unataka leo nikuletee tabu.
Any problem?
Wewe.
I don't want any.
Mimi sitaki shida.
I don't want any problem. You're looking for my.
Binti anasema sitaki shida.
Go and go, uncle, you fall.
Anko niache.
You fall, you fall, you fall now. What is going to find me?
Utaanguka mjomba. Mjomba utaanguka eti.
Wait, wait.
Huwezi kunikamata. Wewe subiri.
No.
Utaanguka. Haya, mjomba akawa anamwandama binti Tobi. Sasa mashine karudishwa ndani. Binti aende naye mahali popote. Mzee anataka hela. Yaani isipopatikana hela ni tabu tupu. Umeona?
DJ Baba Sobe. She go play reggae and hip hop day and night non-stop. Everywhere go hot, Baba Sobe. Sobe, Baba Sobe, Money DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake.
Kule kwenye sherehe mambo yalikuwa ameshawaka. Wanasubiri tu mziki uje watu waendelee kula burudani. Kuna binti alikuwa akiolewa hapo.
Have you seen the DJ?
Vipi, umemwona binti? Anasema sijamuona, nimeenda hata kwao hayupo.
Hey!
Binti amechanganyikiwa, muda umeshaisha. Hasa Tobechukwu kwa nini ananifanyia hivi?
Hey!
Hey, mambo gani haya?
Hey!
Mungu wangu, ni nini hiki kinaendelea? Anasema Tobe hajaja mpaka saa hizi.
Here.
Kaambia tulia, labda atakuja tu muda sio mrefu.
Just look Look at the time.
Hebu angalia sasa muda. Tazama muda.
She'll soon be here. Don't cry.
Akaambia acha kulia, atakuja bana.
Avoid it. I told her reason.
Angalia sasa.
Don't worry, she'll soon be here. Don't cry, eh? Please, today is your day, eh? Come, let's go inside. So, don't worry, she'll soon be here. Let's go in.
Ceremony, and you know get plenty money, and you need a good
Wow, binti anatakiwa aje, lakini sasa ndio hivyo kachelewa kutokana na purukushani ilikuwa imempata kule nyumbani.
Everywhere go hot, Baba Sobe, Sobe, Baba Sobe, Money DJ, Sobe go play, Sobe go down.
Wakati wa manyama kitimoto nini ka kitimoto kalikuwa kameangushwa cha kutosha. Watu wanapiga rojo huku mbaya na marosti ya kutosha. Tobe hajatokea mpaka sasa hivi. Na ndio DJ anayetegemewa pale kijijini. Yaani bonge la DJ.
Sobe go dance.
Nyama hizo mzee, marosti na marojo ya kueleweka.
Balance, Baba Sobe, best international DJ, Baba Sobe, call Sobe, anytime, any day, Baba Sobe.
Sasa Tobe huku na mjomba wake bado wanafuatana tu. Mjomba anataka amkamate ampe hela ya kula. Binti naye anataka kutoa 10. Hana hela. Wanajua amepata contract basi ameshapewa advance. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini binti naye amekomaa. Hataki kuelewa somo.
Uncle, uncle.
Anko utaanguka eti. Mjomba anataka hela.
Trouble now.
Sitaki shida eti. Tunachana huko, tunakuja katika mji mmoja huko Nigeria ambako kulikuwa kuna vijana wawili. Hawa ni wasomi, wanasomea masuala ya sheria. Baada ya kutoka chuoni, walikuwa wanapita zao kumtaani ikiwa katika ile hali ya kuvinjari na nini. Wasomi hawa.
No, you don't understand because at least you Wait, hold on.
I do.
Hello, Ju?
Hello, Ju.
Hi, Uju, I'm very sorry. Oh. Eh? How come? But I told
Uju, samahani sana. Inakujaje ya mambo?
Hi.
Arinze.
Mara
But I Asked you guys to wait for me now.
Mbona niliwaambia mnisubiri?
Yes, actually, very hungry, so.
Kaambia ndio. Unajua tulikuwa tuna njaa sana tukashindwa kusubiri.
Yes.
Ndio.
Peter, why didn't you tell me now?
Kaambia Peter, kwa nini hamkuniambia?
Together.
Njoni basi twende pamoja.
Would you come in?
Yes, please.
Okay.
Haya, wakapanda kwenye gari, wamepata lift. Huyu binti inaonekana mpenda sana mheshimiwa. Sasa huwa anatafuta ni mtoto wa tajiri kama inavyoonekana, gari kali nini, anasoma katika chuo cha sheria. Wote hao ni wanafunzi. Sasa tukiachana huko katika mji huo, bado Tobechukwu yuko na mjomba wake, mbio ni pesa, bado anapelekana, mzee anataka hela. Tobe saa ngapi nataka kumshika akadondoka.
Oh, you see.
Unaona sasa mjomba, nilikwambia usinifuate utaanguka.
Oh, What? Eh?
Eh?
Me, I don't
Nilikwambia usinifuate utaanguka. Unaona sasa?
want to.
Umeshaanguka sasa.
People come on!
Akaita watu njooni. Sasa wakuda wakawa wa kwanza kufika eneo la tukio. Nini tena?
See, I told you not to.
Akaambia nilikwambia usio unanifuata. Unaona sasa? Anaambia sikumgusa, kaanguka mwenyewe huyu.
He just threw himself on the ground.
It's a lie.
Akaambia ni mwongo. Binti kaniangusha, kanipiga, kanisukuma.
Hey.
Hakika siamki hapa bila kuletewa mbuzi.
Hey.
Hakika na hapa.
I am dying.
Yaani bora nife na kufa jamani. Nendeni kamwambie mke wangu nakufa.
Not fair.
See you pushed him down.
Sasa si unaona umemsukuma? Kaambia pumbavu, nimemsukumaje? Nimemsukuma kitu gani?
Uncle, stand up.
Anko, amka bana.
I won't get up.
Akaambia siamki.
Tobe, bring a goat.
Yaani Tobe ukitaka niamke, niletee mbuzi, haki ya Mungu. Siamki.
Must bring a goat oh.
Yaani uniletee mbuzi eh? Siamki.
So stand So where you go?
Mama!
We Tobe unaenda wapi sasa? Binti akaona
Stand up.
Kesi. Wazee wa kijijini unaojua tena. Yaani hapo atakuletea kesi yote. Haya. Kule kwenye sherehe kule kwa binti. Ha, mtoto wa Fogo huyu aliwapeleka wajomba mpaka nyumbani. Geti kafunguliwa na mlinzi korokoroni yuko hapa kama kawaida. Aha. Sasa jamaa kuaminiki kwamba binti wanaishi kwa nyumba kali namna hii.
So guys, welcome to my home.
Kaambia guys, karibuni nyumbani kwangu.
Wait, wait, wait.
Hebu subiri.
Your house?
Yes.
Hii nyumba yako? Kaambia ndio.
Wait, wait. So this is Justice Okeka's house.
Hii ni nyumba ya Justice Okeke. Kaambia ndio.
Chai!
Hai.
This is beautiful.
Yaani nyumba nzuri kweli kweli.
Help me. Let me.
Ah. Sasa mpaka mlinzi anashangaa watu wanavyoshangaa. Nyumba nzuri kama hii.
I like this house.
Nimependa hii nyumba. Hebu kwanza tupige hata selfie hapa kidogo.
Please, abeg, put
Eh? Tupige hata picha bana. Njoo mwanangu nipige picha. Njoo bana.
Forward to come
Yaani nyumba ni kali kweli kweli. Mimi mwenyewe nimeikubali. Haya, kabidi ni aje.
Barrister reporting live from Justice Okeka's house.
Anasema ni barrister anaripoti live katika nyumba ya Mr. Okeke, Justice Okeke. Wow. Haya. Jamani karibuni madam, madam karibu.
In heaven.
Ah, ni mtoto mkali sio mchezo. Wow. Jamaa tizama na zile kamera nini. Na anafurahia kweli kweli. Mambo ni moto hapa. Aha.
Mama, you see? Sobe had the gut to make Papa pursue her out of this.
Anasema mama umeona?
Yaani Tobe alichofanya sio kitu kizuri.
Beo.
Eh? Atalipa eh?
You have to do something now because me I would.
Lazima tufanye kitu. Mimi sijapenda kabisa hiyo tabia. Sasa wajui kilichompata mzee kule.
What is wrong with that girl?
Hivi binti ana matatizo gani?
You ask it. When will she ever stop?
Unamuuliza nani sasa? Yaani kazi yake ni kula tu.
She brought the money for the food and she will eat it and do whatever she wants to do with it. Yes.
Ọkwe na anụ. Mama, ọkwe na anụ.
Mama angalia.
Ọkwe na anụ.
Angalia mama.
So that because she brought the money, she will finish the food.
Kwa hiyo kwa sababu ameleta pesa basi amalize hela yote. Eh?
You see, Sobe?
Yaani utobe, wewe ngoja tutakuja kuona.
I will deal with Sobe.
Yaani nitadili na Tobe mpaka achanganyikiwe.
Don't.
Atafurahi yani.
Onyeka, you are going too far. You are going too far. She's a woman. She's a woman. She's.
Nyie mnasema sijui ni mwanamke ni mwanamke. Mimi sitambembeleza tena. Sitaki kujua iko siku atakuja kuwa mwanamume huyu. Haya sasa taarifa inakuja, baba kule kapigwa chini na mzee amesema amki mpaka aletwe kondoo na Tobe.
Now where he was chasing Sobe.
Yaani kitu alichomfanyia mjomba baba yenu leo huko, twendeni mkaone. Kuna nini? Akaambia twende mkaone kilichotokea huko ni majanga. Kabidi wawai kwenda kutizama nini kinaendelea. Sasa huku kinapita wako wanapiga msosi na binti mrembo Mrs. Okeke. Binti kawaandalia msosi wa nguvu, sio mchezo. Matunda nini, vile vyakula vya afya. So unajua tena mambo ni moto hapa. Sasa kakake na binti naye kaja, ni mwanasheria pia.
Guys, this is my brother.
Huyu ni kakaangu jamani.
Yes, the one just came back. Hey,
Wow. Salimiana
pale.
He's a computer engineer, like I was saying. Really? So, bro, with my friends, my classmates actually, Amizi and Peter.
Sorry. Just make sure they are comfortable, okay?
Okay.
I'm going for a friend's traditional marriage.
Okay.
I'll see you guys soon.
Sasa kawatambulisha pale Adeze na Peter. Ambao okay basi okay mimi naondoka. Kamgonga jamaa kidogo. Akaona cool boy. Ina maana dada yake atakuwa amempenda au zaidi.
Yeah, the way he
anasema nimependa, akamwambia nini? Akamwambia style alionishika nayo. Da.
Oh, okay that.
Okay sawa.
Enjoy, enjoy.
Enjoy, kuleni chakula. Pigeni msosi, hakuna tabu. Haya, binti huku maskini ya Mungu ikabidi arudi nyumbani. Anataka aende kwenye ile sherehe kwa sababu watu huku walikuwa wakimsubiri na lazima aende kule akawatizame wateja wake kule wanataka nini. Mama?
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 What is it?
Eti nini tatizo?
I forget again, no.
Anasema mimi sitaki matatizo tena eh.
I'm very tired of this family.
Yaani mimi nimechoka na hii familia, huku ni kwa wazazi wake. Sasa huyu kaka yake amekuwa akimsumbua sana.
I don't have anybody.
Kwa nini kila siku tu wao wananisumbua tu mimi? Mimi sikai nikatulia. Mimi nimechoka.
What happened? Tell
Kitu gani kimetokea? Tuambie basi.
Okay, see. I used my money to cook the food yesterday.
Eti wanataka wachukue. Yaani mimi nimetumia pesa yangu kupika chakula. Nimekula kile chakula na nidai.
I warmed it and I ate it. I was rushing to Uju's house to go and play music for her.
Na kwenda kuweka muziki kule, mara wamezuia gari langu.
Okay.
Wanataka niwape pesa. Sasa mimi natoa wapi hela ya kuwapa?
People gathered.
Hawa watu vipi? Mbona wananishangaza?
God pushed him down.
Eh?
Oh, what is it, eh?
Ah.
Chibuike disturbing this point.
Anasema unajua Chibuike amekuwa ni mtu ajabu sana.
Die.
Anamsumbua, kaambia mimi nataka kufa, haki ya Mungu nataka kufa. Chibuike kwa nini ananisumbua namna hii?
Die.
Nataka kufa.
Die. Once I die, where I die,
you will not die.
It will be bad, oh.
Mama, you have to go there. They'll be waiting for you at Uju's house.
It's okay. Eh? Go home and carry you.
Sasa nenda kule nyumbani kachukue mziki wako uende ukawape watu burudani, kwa sababu kule wanakusubiri.
I go see.
Hakuna haja ya kutaka kufa. Unakufa kwa sababu gani? Hakuna haja. Okay, sawa.
Mama, go fast oh.
Mama, nenda haraka.
What is going on?
Sasa huku watu wanaulizana nini kinaendelea jamani? Mbona ubinti aje?
The city person said no.
Eh?
Girl is good enough to handle it.
Mimi nilikwambia wakati ule tuchukue watu kule mjini, ukasema hapana, watu ambao wanaweza kuenda ile tatizo. Sasa angalia muda wa sherehe umefika, alafu hamna kitu.
Why would Sobe do this to me?
Anasema kwa nini Tobe ananifanyia hivi lakini? Eh? Kwa nini Tobe ananifanyia vitu vya namna hii?
Call her already. Eh? She will soon be here. You know.
Usio na wasiwasi, mimi naamini Tobe muda sio mrefu atakuwa hapa.
Tell me what is okay.
Nini ambacho unaona ni okay? Eh?
Now out there waiting. Today's supposed to be my happiest day.
Unajua leo ni siku yangu ya furaha.
Sasa mnakuja kunikera namna hii kwa nini?
Don't get it.
Eh?
Uju, what is going on?
Uju, nini kinaendelea?
Sobe is not here yet.
Akaambia Tobe hajafika mpaka sasa hivi. Ndio hilo tunalojadili hapa.
Why would Sobe do this to me?
Kwa nini Tobe ananifanyia hivi lakini? Eh?
I just call her.
Nimempigia simu yake hata haipatikani. Ni nini tatizo?
Swear, I will get Sobe.
Haki ya Mungu, kesho Tobe atanitambua.
Okay, Mama, it's okay.
Kamba mama is okay.
So
tuendelee kusubiri, kama si tuendelee na mambo mengine. Kama atakuja kwa huo muda basi tutaangalia itakuwaje.
Please.
Huku mzee amekataa kuamka, hataki kwenda mahali. Ambembeleza, anataka apewe kondoo.
Until Sobe comes here.
Anasema mpaka Tobe aje hapa aniletee kondoo. Haki ya Mungu. Yeye anafikiri kirahisi tu.
Yellow, or I will kill her.
Nitamuua haki ya Mungu. Ho.
I am begging you. Biko, get up.
Amka bana tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Maris, you've seen what Sobe did.
Kaambia sasa kama Tobe ndo akakufanyia hivi, mtoto wake wa kiume akaingilia. Hakika yani utamfanyia kitu hajawahi kuona.
So that my father will get up from here.
Yaani babangu amka hapa. Amka tuenzetu nyumbani.
She will bring the
Twende nyumbani.
Won't.
Akaambia mimi siendi mahali.
Never.
Yaani siamki hapa mpaka Tobe aniletee mbuzi. Siamki.
Goat.
Ichie, but Sobe say she did not push you.
Sasa lakini Tobe hajakugusa. Akaambia naona ongea nini?
Please stop. Don't Situation.
Amka.
Even if Sobe is going to get a goat for your father to stand up, but let him stand up first. This
Anasema kama anataka aletewe mbuzi basi siamke kwanza. Amke kwanza maanake jua linazama. Mzee anasema siamki mpaka niletewe mbuzi.
Until Sobe brings
Yaani mpaka Tobe aniletee mbuzi hapa. Jamaa anataka kula nyama mapema tu kirahisi rahisi namna hiyo. Eti aamki. Si ulale hapo. Watoto wa Kiswahili wangekuacha hapo. Ulale mpaka hiyo mbuzi yako uletewe. Haya.
Mama, I think we should be.
Sasa huku inakuwaje? Mama, si mruhusu binti jamani aende.
Yes.
Tupeleke hii muziki. Watu wanasubiriwa kule. Anaambia hapana, hatuwezi kuachia mpaka Tobe aje.
All I say is that she's not going anywhere with
Wala binti hawezi kwenda mahali popote mpaka mume wangu arudi.
today.
I don't.
Look at her.
Mara binti kaja.
How you carry this thing out of this compound?
Mimi nakwambia hii kitu utoi hapa leo. Utoi. Tobe mwenyewe kwa mwanamume.
I don't know what I've done to them.
Anasema mimi sijamfanyia kitu yoyote. Nashangaa tu ananiandama.
No.
Sijafanya chochote eti.
We don't know.
Ina maana hujui ulichofanya, si ndio?
Not from this Them on the road.
Eh? Unajifanya hujui. Umemwangusha mzee huko njiani.
Will not leave this compound.
Eh? Uondoke hapa nimekuambia. Mpaka umnunulie mbuzi.
It's not fair.
Jamani hivi mnavyofanya sio vizuri. Wewe unafikiri yule mtu aliyekuwa amekodisha mziki wake itakuwaje?
That the DJ has not come till now. How would you feel?
Wewe unafikiri atajisikiaje kwa jambo kama ile? Kaambiwa na wewe.
Your mouth does not Don't put your mouth.
Funga mdomo.
Why would I put my mouth?
Alafu usiingize hili swala hapa.
Put my mouth.
Taweka mdomo wangu ndio, kwa sababu hii ni swala la kutafutiana ubaya bila sababu yote. Wacha kwanza tuende tukaangalia. Kaambiwa na wewe nyamaza.
Like a reasonable person.
Naona ongea kama vile mtu ambaye unajua sana kinachoendelea.
If they kill me, will you use my equipment?
Kama nikikwambia haya, kama unaweza ukitaka kuchukua, unaweza kutumia kupiga mziki wewe.
Mama?
Kaambia mwache.
Eh? Is it not this house will come back? Let me see the house.
Kaambia labda usirudi hapa, kachuma jani. Binti ni mkorofi kweli kweli. Huyu ndo akachukua kwanza headphones zake. Anaambia wewe, haki ya Mungu usirudi hapa. Binti atarudi tu na amfanye kitu. Kaambia na wewe, kaa kushoto, usiniletee mambo yako. Usijifanye unanijua jua sana. Pita hivi, niache nikafanye muziki wangu mwenyewe. Huyo ndo DJ anayeaminika hapa kijijini. Watu wanamkubali kwa kupangilia muziki yake. Anakwenda kugonga muziki kwenye sherehe. Huyo ndo Tobe.
Best international DJ.
Haya, mambo yakawa namna hiyo. Wakati huo kule kwa binti Mrs. Okeke akawaleta mpaka chuoni.
It is nice to have someone like
Anasema da, tumefurahi sana kukutana na mtu kama wewe.
You can say that again.
Basi tutaonana tena.
Contact with me is very lucky.
Unajua kukutana nyie kwangu imekuwa kama bahati kubwa sana.
Well, you see, I could have been happier if I
Anasema hata mimi kweli nina furaha sana.
at least to learn new legal terms, some law terms.
Masuala ya sheria anajifunza na nini.
Too. You don't know how free I am with
Akaambia wala usio unaogopa kama utahitaji kuwa na kampani yangu freshi.
Takes your attention.
Hamna noma.
Peter, I'm inside.
Kaambia Peter, mimi niko nje kule. Kimaliza mambo hamna noma.
Hey, would you say that?
Peter akabaki na binti. Ulikuwa unasemaje?
Of course, you know.
Anasema bila shaka nafikiri utakuwa ukijua.
I always mind my studies.
Unajua mimi kwanza hapa namaliza masomo yangu na baadaye nakuwa niko busy sana na mambo yangu mengine.
Talk to sometimes.
So in that case, can I come pick you up later?
Hivi naweza nikaja huko kwako na nini tukaongea, kubadilishana mawazo.
Later today?
Unataka leo? Akaambia ndio.
Wow.
Wow, ngoja nipangilie muda wangu.
To come back early.
Basi uje mapema tu. Akaambia ina shida. Fresh. Kimaliza masomo yangu, nitakucall, mambo yataenda sawa. Pita na bibie, mambo akawa moto. Binti anampenda kwa jinsi inavyoonekana. Kwanza kijana mtanashati, msomi nini. Huku basi sherehe ilikuwa imepamba moto, watu wakaendelea na shughuli zao, wakaachana na mambo ya Tobi, kwani muziki ni nini?
Now take this palm wine.
Haya, jamaa anatakiwa baba mtu akampa binti hiki kinywaji, akamwambia chukua hiki kinywaji, zao la mzabibu, mpelekee mchumbako ambao unataka awe ndio mume wako.
If you ceremony and you no get plenty money and you need a good DJ, Baba Sobe.
Ndio hivyo. Yes.
She go play reggae and hip hop day and night non-stop. Everywhere go hot.
Binti Tobe ndo anakuja, baba la baba.
Money DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake, she no dey forget her balance. Baba Sobe, best.
Sasa kwanza akawapa hayo washikaji pale nini? Yaani binti kama vile zimemruka kidogo. Yaani yuko sawa.
DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake, she no dey forget her balance. Baba Sobe, best international DJ, Baba Sobe, call Sobe, anytime, any day. Baba Sobe,
Huyo ndo best international DJ.
if you
Watu wanamkubali kweli kweli.
and you no get plenty.
Lakini sasa leo nafikiri binti atakuwa tu amevurugwa. Mziki unaendelea nini? Watu huku, haya binti atakuwa achague mume sasa.
Everywhere go hot, Baba Sobe.
Binti huko anafunga funga mziki wake. Chap chap anakaspika kaka moja, ana mixer yake hapo. Endelea kuungaunga pale na headphone zake kawaida. Endelea watu wapate burudani. Ndio mziki mkubwa pale kijijini.
Baba Sobe, call Sobe, anytime, any day. Baba Sobe, money DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake, she no dey forget balance.
Yes.
Baba Sobe,
Binti alimchagua mume wake ambaye ndio mume hasa.
Baba Sobe, call Sobe, any day.
Ndio kila kitu kwake. Ndio roho yake. Ndio mziwanda.
Where is that stupid girl called Sobe? Where is she? Where is she? Where is she? Eh? Where is she?
Papa, welcome. She has gone to the occasion.
Hey! Who asked you people to allow her to go?
No, some people came here to look for her. And they said Mazi Beko was waiting for her in his compound. So she decided to go.
Rosa, you did not do well. Rosa, you should not have allowed her to go there in the first place.
But you didn't tell me not to allow her to go in the first place.
Anasema Rosa amefanya makosa sana. Usingelimruhusu binti aende kule.
You didn't go. Mazi Beko would have been.
Kamba lakini kama asingelienda, Mazi Beko angelikasirika sana. Kamba I don't care. Mmekosea sana kumruhusu binti aende.
Right.
Mmekosea. Kamba ni sawa.
Tobe after the occasion.
Kamba lakini tulia, Tobe atakapomaliza mziki mbona atarudi tu hapa?
That money for goat.
Yaani ataleta hela mbuzi. Wala hata usio na wasiwasi mjomba. Baba, kila kitu kitakuwa sawa.
Don't do well at all.
Yaani hajafanya, mke wangu umekosea sana. Rosa, umekosea kinyama. Yaani ungembana hapa hapa.
Then
Eh? Ningekuja hapa angenipa mbuzi wangu. Ndo angeenda huko kwenye sherehe yake.
Then that she pushed me down.
Eh? Kwanza angelipa kwa ajili ya kunisukuma mimi. Haiwezekani akanifanyia hivyo alafu akaondoka kirahisi namna hiyo.
I didn't know. We did not think it this side.
Papa, don't worry, she will come back.
She has already gone. Eh? She will still come back.
She will come back.
She will still come back now.
Let's hang around.
Eh?
Let's hang around and wait for her to come.
It's okay. It's okay.
Sasa si tuendelee kuzunguka zunguka hapa, atarudi tu. Binti atakuja tu hata kama ni saa ngapi. Huku maharusi ndo kama hivi mambo yanaenda vizuri, hamna noma.
My beautiful daughter.
Mwanangu mpendwa.
It will be well with both of you.
Anasema napenda niwabariki nyinyi nyote.
We have children.
Mungu awabariki mpate watoto.
Live long to take care of your
Tena muishi maisha mazuri ya amani na upendo.
children. Will be rich.
Nataka muwe matajiri. Baba anawabariki watoto wake. Waende wakaishi maisha ya amani na upendo huko waendako.
Uju pamoja na mume wake.
God will bless you.
Asanteni sana. Haya. Sasa binti huku mziki ndio umeshakolea. Mambo yashaiva na nini? Yes.
So let's all of us now, let's join the latest.
MC kaambia basi jamani, ndio wakati wenyewe
I say because I really cash out.
wa kucelebrate jamaa kupata mke na nini.
They won't give us
Kwa haina tabu. Mambo yote burudani.
Couples in town. DJ, please give us
DJ tuwekee mziki. Sasa binti akaweka mziki wa ajabu. Unajua kuna miziki ya ndani na sehemu kama hizi. Akaanza badala ya mziki wa kwaya waliozoea, akaanza kuwekea muziki ajabu. Yaani muziki anaojisikia kwamba kwake ni mzuri. Akiona watu wa celebrate anaruka, anaingia uwanjani na anaendelea kufanya mambo yake. Huyo ndo DJ Tobi. Halo, muziki gani sasa huu? Watu wanashangaa. Huu ni muziki wa aina gani? Kwanza hiyo buti yake aliyoweka na hizo soksi. Utafikiri Garma atoka huko mashambani Aidomu. Huyo ndo binti Tobe. Halo. Mpaka MC anashangaa, hii leo nini? Disco limeingia Masai. Sasa wengine wao wakaendelea tu kucheza wasiojua nini maana ya muziki. Tobi amekomaa kweli kwa vipi mbona watu wampi support? Eti muziki vipi? Akamwambia muziki gani wewe na wewe? Ye Mr. Okeke hana wasiwasi. Anapigaga tu muziki bila kila muziki anacheza. Sasa hapa sijui kawekea zile za Kizaramo, baba we. Muziki unaendelea. Binti kama kichaa vile, kama kituko fulani. Huyo ndio DJ Tobechukwu.
You have made it.
Sasa Peter na rafiki yake Odeze, ambaye mwanangu umeweza.
I'm happy for you.
Yaani na furaha kwa ajili yako. Umempata yule binti. Yaani hapo umemaliza mchezo wote.
Know what I'm talking about?
Ina maana hujui ninachozungumzia?
Look at where your wife to be lives.
Huyu ndio mke wako eti ajaye.
See house.
Eh? Kwanza na nyumba nzuri.
My wife.
Hebu angalia mke wako mahali anaishi. Na bado sio mke wangu.
No, stop behaving like a child.
Akaambia acha kuwa kama mtoto.
Can you open your eyes?
Hebu fungua macho yako.
It's not obvious that that girl loves you.
Wewe huoni kwamba yule mwanamke anakupenda? Huoni hata dalili?
Okay, no. Let me ask.
Hebu nikuulize.
You know what your life will be if you are to be called
Hivi wewe unafikiri maisha yako atakuja kuwaje kama ule utakuja kuwa mke wake, mume wake yule? Eh?
her only daughter for that matter.
This guy, you're mad though. So because you went to a fine house today, you've suddenly changed.
Kwa hiyo ulivyoenda kwenye ile nyumba umeshabadilika.
Okay. What do you mean my wife to be?
Kwa unamaanisha nini ukisema wewe mke wangu?
Dating Sobe, and I love her so dearly.
Wewe si unajua kwamba mimi nampenda Tobe?
Ask you.
Eh?
Did you promise Sobe you marry her?
Ulimwahidi Tobe unamuoa?
We should know that you're dating Nina.
Hivyo hujui kwamba wewe huko unafanya mambo yako huko?
At once.
Unajuaje kwamba ule binti bado anakusubiri?
You will call to back.
Eh? Achana na mambo ya Tobe.
What guy with Nina?
Nina ndio kila kitu. Mwanamke mzuri ana kila kitu.
To look for work.
Hebu muangalie mtoto mrembo, eh?
You
Mungu kampa kila kitu.
boy in.
Unahangaika na mtu kama Tobe anakusaidia nini?
Shut up, I
Akaambia funga mdomo Odeze.
making noise.
Alafu unapiga makelele sana. Mimi sipendi hiyo style.
Get to the bridge, we'll cross it. Just shut up.
Unajua umevuka kwenye daraja, naomba ufunge mdomo.
No problem, let me see. Let me see.
Hebu ngoja nione kama utamwacha mwanamke kama yule ukaenda kuwa na mwanamke wa ajabu ajabu.
What will lead you? Let me see how she will assist you with this DJ work. Have you?
Hebu tuone utawezaje kufanya kazi na DJ.
Is it
Eh? Eti DJ wa nini?
You've forgotten your daft brain.
Hivi umesahau kwamba yule binti amejitoa kiasi gani kwa ajili yangu?
Okay, no problem now.
I am the DJ. I am the one that taught her how.
Mimi nilikuwa ni DJ na ndio nilimwachia ile kazi.
How a barrister. 5 years.
Miaka 5 umesoma kama wakili.
Leo unataka kwenda kumwoa mwanamke DJ?
You will come out and say,
Eh? Nataka kupoteza muda kwa jambo kama hilo.
Anybody that knows Sobe should go and tell.
Anasema kila mtu anajua huko Tobe ameshaharibu kila kitu, mziki wenyewe hauvutii wala hauna ladha.
Don't want to. Let's go out there.
Ambaye nendeni kule ndani mkamtoe yule binti, mimi sitaki hata kumuona. Huu mziki gani binti?
Were you not?
Eh?
Don't push me to the wall. Don't make.
Mara mtaalam kafika. Kuna nini jamani?
Stop it. Today is your day.
Eti leo ndio siku yetu ya furaha. Kwa nini tu celebrate jamani? Unatakiwa tu celebrate.
Listen.
Kuna shida gani?
Like your guinea dance. Don't worry, I'll go tell you to change it.
Collins, Collins, were you not there when I practically?
It's alright. It's alright.
My joy is I am still with her balance. Let me see how she will get it.
All right. You need to put a smile on your face. Let's go. Today is your day. You're supposed to be out. Smile, my friend. Carry your wife. Let's go. Hmm?
So what's wrong with you now?
Sasa wakaamua kama mziki wafurahishi basi waende wakabadilishe. Amba Tobe ni shida gani sasa? Badilisha huu mziki bana, si hatutaki kusikia huu mziki, mziki gani huu? Calling akaja.
Play this, play hip hop, play anything.
Weka hata hip hop hata nini au kitu jiki hata nini aje. Sasa basi atabadilisha, haina tabu. Yaani mpaka wateja wamechukia. Yeah, anaona tu kwake sawa. Kaambia hebu una mziki mwingine? Kaambia nitaweka mziki mzuri, hamna shida. Ngoja labda niwekee wa.
There's no flavor, it's flavor.
Haya, huo sasa. Kaweka tena mchiriku. Ingia uwanjani. MC anashangaa, huyu DJ leo vipi huyu? Yeye anaweka mziki anaopenda yeye mwenyewe. Huyo ndio Tobi. Wow, hapo sasa. Hehehe, noma. Kidogo ukawavutia. Ukawa afadhali. Watoto wa mbwa wako kuna wanasubiri. Wazee nao wakajichanganya hapo katikati. Binti amekolea kweli kweli. Pesa zikamwagwa. Hapo je, hapo je, vipi hapo? Eh? Kashangaa shabadilisha karudisha ule muziki wake. Watu wako kwenye mudi akawatoa. Hiyo umeikatizia. Kaeka ehe. Sasa muziki gani tena huu? Binti karudia kule kule. Alafu akaingia kwa swaga zake. Huyo ndio Tobichukwu. Wow. Una akili kweli. Anasema alafu maji yale ya kandoro yale anayo mdomoni, anaendelea kuselebuka mbaya kabisa. Anakula burudani kama ana akili nzuri. Unaona mambo haya. Ye Calling ana mambo mengi. Muziki wote anacheza na pesa zinamwagwa. Watu wanafurahia muziki. Au sio? Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ya ngoma kali hii hapa wanaita The Native Woman.
This country.
Itakuwaje sehemu ya pili?
The judge
Hebu twende sawa katika ngoma hii hapa.
and the people at the judiciary make a whole lot of mistakes every day. Yes.
Mom, you have to act fast. You really have to.
My love. How dare you? How dare you drag my name to the mud?
Ma, it wasn't intentional. It was Barrister Ikedi's fault.
Oh, I see. Are you not the chief prosecuting officer? Are you not? Do you know what it means to send an innocent person to jail? A poor man for that matter? Listen, I don't care how you're going to do it. I want you and Ikedi to revoke that case. This minute. Let that man have his freedom. I give both of you 48 hours. Now get out of my house.
Haya ndio atakayetokea katika sehemu ya pili. Mambo ni moto. Huwa nawaletea picha za story kila mwisho wa weekend. Sio lazima mauchawi tu. Kuna wakati tunakwenda na vitu vya namna hii, au sio bwana? Twende sawa, part 2 hii hapa na kwenda kukuungia namna hii kama mkanda wa jeshi. Tuko na Dr. Kibopile, bingwa